Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Saleh Jembe, tupige na historia tu namna ambavyo ameona timu nne za Tanzania zimequalify kuingia group stage ya mashindano ya CAF. Moja ya dua yake alikuwa akitamani kuziona timu nne zikiingia kwenye group stage. Pasi na shaka sisi kizazi cha plastiki tumeendelea kunufaika na kushuhudia timu zetu nne zikiingia group stage mashindano ya CAF, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa mara ya kwanza, limetokea msimu huu. Jembe, kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Kizazi cha plastiki tumeshuhudia timu zetu nne zikienda group stage kwa mara ya kwanza, mbili klabu bingwa, mbili shirikisho.
Kizazi chote cha mpira, kizazi cha plastiki mmo ndani yake mmefaidika, na sijajua kama linawasaidia, lakini mmepata bahati kubwa sana. Na niseme Watanzania tumepata bahati kubwa sana kwa timu nne, kwa maana ya mbili kwenye Confederation Cup na mbili kwenye Champions League. Sio jambo dogo. Sijui kwenye hizi nchi nyingine kama zimewahi kufanya hivyo, kwa maana ya nchi zote za ukanda wa CECAFA, sidhani. Inawezekana kabisa ikawa sisi ndio kwa mara ya kwanza na sisi ni wa kwanza. Na safari hii ambayo wametufanya tujivunie zaidi nafikiri ni Azam FC, lakini Singida ugeni wao, lakini wamefanikiwa kuingia. Azam ambao walikuwa wakistruggle, sasa hivi wamekutana na KMKM, wamemshindia bao za kutosha, wamekwenda, na nimeona viongozi wamelia wale. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga na Simba, halikuwa jambo geni tena, lakini lilikuwa limejawa hofu kubwa. Yaani uvukaji wa Yanga na Simba kwenye hatua hii umekuwa na hofu kubwa. Yanga wakiwa wametoka vibaya kule Malawi, lakini Simba wametoka vizuri Eswatini, lakini bado umeona vuka yao imekuwa haina furaha kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona Simba na Yanga zimevuka, lakini ile hali Simba walitamani kuona hata bao moja washangilie, imeshindikana. Yanga na wao wamepata yale mabao mawili, lakini hofu ilikuwa kubwa. Wewe umeona ule mchezo, mara wale wamepata bao ile likawa limekataliwa, watu wanajua tayari bao, mara kadhalika na kadhalika. Na ukiangalia walikutana na timu ambazo kiukweli zina kiwango kizuri sana. Kwa timu za CAF Confederation Cup zote zinatokea kwenye zoni ya CECAFA, kwa maana ya Burundi na Zanzibar. Kwa hiyo hakukuwa kuna hofu kubwa sana, na timu zetu Azam na Singida wameitumia vizuri nafasi, lakini timu ambazo wamekutana nazo Yanga na Simba kuanzia mwanzo, kwa maana raundi ya awali, inatokea kwenye ukanda wa COSAFA. Ukanda wa COSAFA sio ukanda wa kudharau, kwa sababu wenzetu hatua wamepiga. Ukiangalia viwanja vyao, facilities zao kwa ujumla ni bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo timu zetu kwa uzoefu wake, ukubwa wake, wamefanikiwa kuzitoa zile timu, na sasa tumeingia group stages. Maana yake tuna kaunti mechi 6 kwa Simba, 6 kwa Yanga, 6 kwa Singida, 6 kwa Azam. Sio mechi ndogo za kimataifa kwa timu zetu. Lakini pia katika hizo nusu ya hizo sita sita zote zitachezwa hapa nyumbani. Kwa maana yake kwa maendeleo ya mpira wetu, kwa maana ya kujipima, kupata vitu vya kujifunza na kadhalika, ni faida kubwa sana, si kwa clubs zenyewe, ni mpira kwa ujumla wa Tanzania, lakini hii inajumlisha wadau wote, kwa sababu tutapata nafasi nyingi sana ya kuripoti. Maana yake unapozungumzia timu tatu tatu, maana yake timu zile tatu zazo, maana yake utapata timu za mataifa tofauti tofauti, lakini hata kuna uwezekano kwa kuna bahati pia nzuri au mbaya ukashangaa katika timu zetu zikakutana.
Okay.
Yeah.
Jembe, tukiwatazama Simba mchezo wao wa kwanza kama waliumaliza pale Eswatini, lakini wamekuja jana Dar es Salaam, mambo yameenda tofauti, ingawa wamevuka, ingawa mashabiki walikuwa wanatamani kuona timu yao inapata goli. Hawakuwa full house, lakini walijitokeza kwa wingi. Wenyewe pia wakijiproud kusema kwamba hatukujaza uwanja lakini tumepata hela. Kuna watu wameingia bure lakini hawajapata hela. Imekuwa ni maneno yao hayo. Unazungumziaje tukio lile, lakini pia kwa upande wa Simba unaiona kuna mabadiliko kuelekea kwenye group stage?
Unajua kocha wao Simba, unajua bao tatu zile zilikuwa ni mlima kwa Nsingizini na level yao kwa maana ya uzoefu wa hii michuano, na nimeona kama kocha wao pia Pantev akaitumia nafasi kama vile kujaribu kikosi chake. Kama umeona kipindi cha kwanza ameanza bila striker, lakini mimi kwangu sikuona kama lilikuwa jambo zuri sana pia, ingawa wamemaliza vizuri. Simba linaweza likawa na faida kwao, kocha anakuwa amejua kwamba next time akitaka aitumie timu yake anaweza kaitumia kwa mfumo upi bora, kwa aina gani ya timu. Na hata ukiziangalia substitution zake, yani ilikuwa utafikiri zile mechi za kwenye matamasha.
Na ni mechi kama vile za Simba Day au wiki ya Mwananchi, lakini ameamua kufanya aina hiyo ya majaribio. Nafikiri ni confidence yake, na ukiona sehemu ambayo alikuwa ifanyia mabadiliko makubwa ilikuwa ni sehemu ya ulinzi, lakini zaidi mbele alikuwa akifanya anavyotaka yeye, na hiyo nafikiri ilichangia kwa kiasi kikubwa hata Simba kutocheza ule mpira wengi ambao waliutarajia. Wanaweza kuwa wamefaidika, ingawa mimi naweza kusema ile roho yake ngumu sikuitarajia. Haikuwa nafasi nzuri pia kufanya hayo majaribio, lakini itawasaidia Simba katika mechi za ligi zinazokuja wakati wakisubiri hatua ya makundi ambayo nafikiri itaanza kuanzia tarehe 21 hivi ya mwezi wa 11. Kwa hiyo hapa atakuwa na nafasi pia kuiona kuiendeleza timu yake ambayo mimi niliamini ndio angefanya hivyo kwa kipindi hicho, lakini yeye ameamua kuwa na roho ngumu zaidi. Kwa Yanga ukichukua level ya hizi timu nne, kwa maana tuchukue Yanga, Simba, Nsingizini pamoja na Strikers. Wale Strikers hizi timu nne ukipima, wao ndio wameonyesha kiwango bora zaidi kuliko ikiwezekana timu zetu, kwa sababu kule kwao walikuwa bora, hapa walikuwa bora zaidi, hata ukiona aina ya uchezaji wao. Nsingizini walikuwa na kiwango kizuri, lakini kwangu bado naona hakuweza kufikia kile kiwango ambacho kionyeshwa na Strikers. Kwa mimi ninaamini ni kipimo kizuri sana, na mimi nimekuwa nikisema, nyinyi mnaona aibu kusema na mnaogopa kusema, labda kwa sababu najua Tanzania imekuwa urafiki ni kigezo cha kuficha kitu fulani. Ile hofu sasa tamuuzu, unajua mimi rafiki yangu bwana atakajisikia vibaya akikuona vile, yani naweza kusema mnatekenyana, lakini kiukweli wachezaji wengi wapya ambao wamesajiliwa Yanga na wengine wa Simba bado hawajaweza kuonyesha kile kiwango chao kenye msaada kwa level ya ile ambayo ilikuwa ikitarajiwa. Na hata umeona Yanga wamemuondoa kocha. Mimi kwangu niliona kocha ilikuwa ni sehemu tu, lakini sehemu kubwa kabisa ni level ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Ndio maana umeona sasa hivi leo Yanga wako na striker wenu mnamuita Tembo yule, si ndio? Ehe, Tembo, lakini Tembo mnamsubiri nyati aje kucheza, namaanisha Mzize, kwa sababu inaonekana bado level ya huyo Tembo haijawa sawa sawa kuitwa Tembo kweli akaita ule msaada wake. Kwa hiyo ukiangalia majority ya wachezaji ambao wamesajiliwa wapya bado hawajapata ile level ya kuwa msaada kwenye club zao. Wengi wapo Yanga, lakini kuna baadhi wa Simba pia hawana huo msaada kwa ubora kabisa. Kwa hiyo kipindi hiki wanarudi kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania ni kipindi sasa cha kipimo cha wao kuboresha na kujiboresha ili wawe wana hadhi ya kuvaa jezi ya klabu zetu. Sisi klabu zetu ni kubwa sana, labda kwa sababu Watanzania tuna nature moja. Kizuri kikiwa kwenu hakionekanagi kizuri, lakini nusu ya uzuri huo huo ukiwa kwa jirani mtasifia sana kwamba bana Kenya wana bana Uganda wana Rwanda wana, lakini level tukiwa nao sisi hapa inaonekana ni ya kawaida. Simba na Yanga ni klabu kubwa kubwa sana, maana klabu yenye top 5 na klabu yenye top 10, si ndio? Kwa hiyo wachezaji wanapotoka kwenye timu zingine, mfano mchezaji wa Senegal anapokuja kucheza Yanga, maana yake amekuja kucheza kwenye timu kubwa ambayo kwenye nchi yake haipo. Level ya Senegal kwenye CAF Champions League ni ndogo sana. Usipime kama vile unapima kina Sadio Mane, hao wako Ulaya kule. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Senegal. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Guinea. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Mali, Togo, sisi ni wakubwa kuliko Nigeria. Lakini sasa sisi hatulioni hilo kwa sababu kipimo chetu sisi ukisema Nigeria wanawaza ni Nigeria kina Osimhen ambao ni tofauti. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani sisi ni bora zaidi. Kwa hiyo wale wametoka kwenye nchi zao kuja kucheza kwenye nchi kubwa kisoka. Kwa hiyo they have to show, yani sisi hatutakiwi tusajili bendera za nchi zao kwamba huyu wa Nigeria, huyu sijui wa wapi. Kwa hivyo sisi tusajili viwango vyao. Na inapotokea pia viongozi wamesajili wachezaji wakaona viwango vyao sio bora na havina msaada kwenye klabu, basi ni vizuri wakalifanyia kazi, wasitake kulazimisha na kutafuta sababu nyingine ili ikaonekana kiongozi kwa sababu ndio aliyesimamia usajili, labda huu usajili ulisimamiwa na mwenyekiti pamoja na kocha, au ulisimamiwa na mwenyekiti pamoja na kamati, au rais pamoja na kamati, basi haitakiwi kuufanyia kazi, ngoja tuanze kumwangushia mzigo fulani, tumwangushie mzigo fulani, ambao sio jambo zuri zaidi.
Upande wa Simba, mashabiki wakuwa wengi jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nafikiri waliona kama mechi ile imeshapita.
Nafikiri waliliona hilo kwamba mechi imeshapita na hawakuwa wameitilia kiuzito sana. Lakini bado pamoja na yote hiyo hauwezi kuacha kuwapongeza kwa idadi waliojitokeza, waliokwenda kulipa, wamefanya jambo zuri. Wao hawajaenda bure, tusitake kugeuza ile nani ya kwanza kuwapongeza hawa wengine wameenda bure, wameomba na ubwabwa tena umo umo, halafu bado tuone hao ndio wamefanya jambo zuri kuliko hao wameenda kwa kulipa kiingilio chao. Hapana, tuanze nao waliolipa kiingilio, wameonyesha thamani yao kwa klabu, wameonyesha thamani ya klabu yao, halafu wamekwenda kufanya kazi na klabu yao imefuzu. Wale wengine wamekwenda bure, klabu yao na wenyewe imefuzu. Kwa hiyo basi sawa, tuwapongeze kwa kufuzu, lakini kwa kuingia bure hatuwezi kuwapongeza.
Jembe, Yanga wamemtambulisha kocha mpya kutokea Portuguese ambaye pia aliwahi kufundisha timu ya taifa ya Ureno, Petro. Ujio wake unawazungumziaje? Lakini hajawahi kufundisha timu ya club kama ambavyo imekuwa kwa Romain Folz ambaye amewahi kuondoka hapo nyuma.
Kocha ni kocha, makocha wanaweza kuswitch, lakini wakati mwingine wana struggle, wakati mwingine wanafanikiwa. Unajua majukumu ya timu ya taifa ni ya periods, kipindi hiki baada ya kipindi hiki baada ya kipindi hiki, lakini baada ya pale kocha anakuwa na role tu, labda kuangalia timu zinacheza wapi, kama kwenye timu za vijana aone kuna vijana anaweza kuwapandisha kuja timu ya taifa na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye majukumu yake kidogo yanapishana na ya klabu, lakini kocha siku ya mwisho anakuja kuwa kocha. Sasa hatujui makocha wataswitch vipi. Nasema makocha kwa sababu unajua Yanga na makocha wote wa timu za taifa. Yule alikuwa Malawi.